Leo nataka tutizame jinsi ya kusafisha uke. Kama kuna kitu kinachomkera mwanaume katika uwanja wa 6 kwa 6 basi ni harufu chafu katika mwili wa mwanamke, hasa uke. Na mimi hapa nitazungumzia usafi wa uke peke yake, kwani hii ndio sehemu muhimu sana katika mwili, katika mahusiano, na inahitaji usafi wa hali ya juu sana, pengine kuliko sehemu nyingine yoyote ya mwili wa mwanamke. Sasa hebu tuende tukatizame jinsi ya kusafisha uke. Njia bora kusafisha uke ni ya kutumia maji safi bila kutumia sabuni ya aina yoyote. Mara nyingi mwanamke hutumia sabuni kusafisha, si vibaya, lakini ni vizuri ukatambua kuwa iwapo utatumia sabuni, hakikisha kuwa haingii sehemu ya ndani ya uke, ishie sehemu za juu ya uke pekee. Iwapo sabuni itaingia ndani ya uke, huleta bakteria wabaya ambao baada ya muda mfupi huleta madhara makubwa, ikiwemo na harufu mbaya. Sabuni ni muhimu katika usafishaji wa mwili yetu, lakini si sehemu ya ndani ya uke, bali sehemu nyingine za mwili. Najua mwanamke wengi hutumia sabuni kujisafisha uke. Watashangaa kusikia kutumia sabuni kusafisha uke kuna hatari, lakini sabuni huondoa mafuta ya asili ya ndani ya uke na kusababisha ukavu ukeni, kitu ambacho si vizuri, hasa ukizingatia kuwa aina nyingi za sabuni zina dawa itwayo chloropheno ambayo huondoa aina zote za bakteria katika uke, wakiwemo bakteria wazuri, katika kitu ambacho hutoa nafasi ya bakteria wabaya kumea kwa kasi. Hivyo baada ya muda mfupi harufu mbaya au uchafu mzito sehemu za uke. Hivyo unapoosha uke hakikisha unaepuka kuingiza maji yenye sabuni ndani ya uke. Chukua maji safi, osha uke bila kuingiza ndani ya mpasuko. Hatua tatu za kuosha uke. Hatua ya kwanza, ingia bafuni. Hakikisha kuna kuwa bafu ni safi, ikiwezekana lifanyie bafu usafi kiasi ambacho utarizika nacho wewe, kwani bafuni pia ni sehemu ambayo imekuwa ikiwaletea magonjwa mbalimbali wanawake, hasa ikiwa chafu, magonjwa ambayo huambatana na harufu mbaya ukeni. Wakati wa usafi unaweza kujisafisha ukiwa umesimama wima au umechuchumaa. Hatua ya pili. Hatua ya pili, pole pole anza kusafisha uke wako kwa kidole cha pili toka dole gumba, kidole cha kati au chanda, kidole kiwakacho pete ya ndoa. Fanya hivyo kwa maji safi. Hii itasaidia kuondoa uchafu wote mzito uliopo ukeni. Hatua tatu na ya mwisho, suuza uke kwa kumwagia maji uke wako kuanzia mbele kurudi nyuma. Unaweza kutumia kikombe au kopo la plastiki. Hii pia itazuia kupata ugonjwa na njia ya mkojo, yani namaanisha UTI. Ila kuna wengine wanasema si vizuri kujiingiza kidole wakati wa kujisafisha. Uke una njia ya kutoa uchafu wa ndani. Vyote vinawezekana. Unaweza ukaingiza kidole au usiingize kidole. Wapo wengi ambao huwa wanasema ukiingiza kidole si vizuri, kwa sababu uke una njia zake zenyewe za kutoa uchafu. Lakini pia muda mwingine huwa unabaki. Kwa hiyo sio mara kwa mara uwe unaingiza kidole, hapana. Kuna siku unaweza ukajiwekea kwa wiki siku tatu unaingiza kidole, zile siku nne unakuwa huweki kidole chochote. Langu jina naitwa Depo Mtei, na kama bado hujasubscribe pia usisahau kuweka comment. Bye bye.